Sasa inashindwa leo, inashindiwa hapa. Haleluya!
Amen.
Kwani, by the way, kwani iliandikwa wapi ya kwamba pastor hawezi kuwa na shida na bibi yake? Iliandikwa wapi? Nipe hiyo maandiko. Yako virago mara tatu kienda kwenu, na huyu mama pastor hajawahi enda hako hata mara moja. Shetani ametarget, anataka loose end ya kutumia kuharibu kanisa. Let it not be you. Let it not be you.
Amen.
Anataka kuinfluence kanisa. Let it not be you.
Amen.
Wakapata baraka. Do you know? Do you know, brethren? Let me tell you. Paulo mtume akasema, we are earthen vessels in whom there is treasure. God carries treasure in earthen vessels. Yani vessels of clay. Ukituona si wanadamu, lakini ndani mwetu kuna hazina. Believe in the Lord your God and you'll be established. Believe in his son the prophet and you will prosper. If you want to prosper, believe in him.
Amen.
Believe in him is close your eyes. Close your eyes.
See God only.
Only see God in him.
Amen.
Nataka Mungu afungue ile chapter yenye sasa ndio huyo Moses. Servant of God, kuna wengi. Ndio huyo Moses ametumwa na anataka kwenda na bibi yake nani? Sipora. Si ndio? Na Mungu naye hataki. Najua hapo ukisoma wewe hautaona hiyo, lakini mimi ni mtume. Mungu hataki. Moses ameshika bibi yake anataka kwenda na yeye. Mungu naye hataki. So, eh? Yeah, maana hakuita yeye na bibi. Alikuja peke yake mlima. Bibi hakuwa hapo. Sasa wakati Moses anataka kwenda, yeye anataka kwenda na bibi. Eh? Unafika mahali Mungu anagonga Musa kabisa, ni kama anataka kuua. Nasema ala. Bibi anachukua jiwe. The first woman to circumcise someone was Moses' wife. Bibi anatahiri kijana Gershom. Si ndio? Kwa vile amemtahiri, inatakana Gershom apone, lakini Musa aende. Tena kwa excuse me, maybe we'll catch up later. Mungu akasema ndio, I did not want her to go. Are we together?
Yes.
By the way, wamama tuko na kazi ngumu sana, lakini rahisi. Ni ngumu sana lakini rahisi. Ugumu wake ni kwamba, are you aware women were never in the script of God? We were never in the script. Are you aware? No woman was ever in the script of God. That's why there are no sons and daughters of God. There are sons of God. God has no daughters. Yeah. But how a woman finds herself in the script is the man who brings her in the script. And that's why the man becomes the head. And that's why Paul commands submission from the woman. Hello? Ah, wamama? Yes. Wamama eh? Yes. Aha. Msikasirike. Mimi ni mtume. Yaani wakati Mungu aliandika hii script hatukuwa ndani. Lakini tunaingizwa ndani. Na tunapoingizwa ndani kuna kiwango, kuna pahali tunaingilia. Tukiingia under submission, then we qualify to be co-rulers with the man. But if we don't submit, we disqualify ourselves. I know you read the Bible everywhere, sindio? So many times. How many women were ever caught in adultery in the Bible that you can remember? Eh? God cannot disown his role. He never has. Read the Bible. I've read it. Now, he covers him all through. And God has no window to expose him. Because it's like exposing himself. It's like saying he was wrong.
And God is not wrong. Now, this way you find Adam became a sinner because of Eve. The one who talked the serpent was Eve. And why Adam is being blamed? Mimi, by the way, hata ufalme kama utakuwa huko, nasema kama because mimi sijui kama bado nakaa, maana unaweza maliza na uende. Kama utakuwa huko, hautaona Adam huko. Adam, mitume wamekuja wakamthresh, wanasema he became a sinner and he never repented for that sin. It means wakati Eve alikuwa ameasi by eating from the fruit from the tree of knowledge, na akaja kuletea Adam, by expectation God expected Adam akatae, amwambie sasa hiyo ni yako mama, hiyo ni yako. Mungu akaweka tick, lakini because of something called love alikubali akakula na blame ikawa kwake. What is this you have done? You know the woman you gave me useless. The woman was under your control.
Yes.
Are you aware Eve was not the first wife of Adam? Let me not even go there. Meaning, Eve alipo blunder, God was just simply going to place Eve aside and give Adam another wife. I'm talking about the church. This is why we God has moved from denomination to denomination. Akiona hii imekataa, anatoka nje. Anaacha huyu bibi hapa. Hii kataa anatoka. Si ndio maana Msamaria ameachwa kwa kisima. Eh? Akasema Mungu alihamia wapi? Mlimani. Akatoka mlimani, akaacha wengine kwa mlima, si ndio? Akaenda wapi? Yerusalemu. Akaacha Yerusalemu, akaingia wapi? Kwa mataifa. Eh? Kwa mataifa wakajenga madhehebu. Akatoa kwa madhehebu. Akajitwalia mwili kanisa.
I am the temple.
Now, what is happening is, brethren, we need to know that God cannot disown his own.
Amen.
Have you seen this mystery? Let me talk this briefly. I'm now on the man and the woman. Wakati wa ile harusi, ile ambayo uliwatch, si ndio? Haya, kuna wengine hapa naona wamekasirika. Ni quote. How comes the Bible says Moses led people out of Egypt about how many?
600,000 men.
600,000 Men.
Men.
Si ndio? How many women?
Without counting women and children.
How many children?
We don't know.
Women and children are put in the same category.